Hawa ni washindi, hawa ni kina nani? Hawa ni washindi. Hawa waliziosha nguo zao kwenye damu ya mwana-kondoo. Hawa walimfuata mwana-kondoo kwenda kote aendako. Hawa ndio waliokombolewa kati ya walio hai.
Sasa iko na muda zaidi ya miaka kama 5 hivi tangu wakati nilipokutana nao hadi sasa.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo tangu wakati huo umekutana na wao ni kama miaka 5 hivi.
Kama miaka 5 hivi.
Ndani ya miaka hii 5 mmekuwa mkiimba hivyo ama kuna mahali ambapo badiliko ilitokea?
Nilipokutana nao kusema kweli ni mahali ambapo kulikuwa na hitaji. Yeah. Nilikuwa nimetoka Mombasa wakati huo nikaenda mashambani kufanya kazi mashambani, na nilipofika pale nilikuwa hata sijapanga kwamba nifanye muziki, nilikuwa nimechoka, lakini nikaona uhitaji na kuingia katika kushughulikia uhitaji, ndio tukaanza mpangilio huu ambao sasa unauona.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo huu mpangilio ambao sasa uko umechukua muda gani?
Ndio huo muda sasa ambao nimekuelezea tangu nianze nao hadi Mm.
Kwa hivyo hiyo ni miaka 5. Asante. Ni kitu gani haswa ambacho kimekufanya ama kimewafanya mchukue mtindo huo wa uimbaji ambao ni tofauti na mitindo mingine yote ambayo iko pale nje ya uimbaji?
Okay, katika mawazo yangu hiyo sasa inakuja kwa elimu. Baada ya kuwa nimeangalia muziki kwa muda mrefu na nikaona ule mwelekeo ambao dunia na kanisa kwa kiwango fulani imechukua, ule mtindo ambao unasema sasa ni kana kwamba tumeingia kwa muziki wa kidunia. Lakini baada ya kusoma muziki na roho ya unabii, nikaona ni vyema kubadili mwelekeo. Kwa hivyo hiyo ikanisukuma mimi binafsi kuleta nyimbo na utunzi ambao utakuwa unaenda sawa sawa na kile ambacho nimesoma.
Asante. Labda nikuulize director, alipoleta huo mtindo mpya katika kwaya, kama wanakwaya nyinyi mlichukulia vipi?
Okay. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Si tulichukulia kwa njia ilikuwa ni ngumu, kwa sababu hali hii ambayo tunaimba na kwa hata wengine walibidi waache kwaya kwa sababu ya hizo sauti zetu zenye wanafanya vocals zenyewe, watu wengine walikuwa wanaenda hata wanashindwa, lakini tukaendelea tu polepole polepole na kuomba Mungu hivyo atupatie nguvu mpaka tumefikia pahali hapa. Yeah.
Okay, asante. Labda nisikie kutoka kwa mwanakwaya mmoja wa kike. Mtindo huu uko na changamoto gani? Huu mtindo mpya ambao umeletwa uko na changamoto gani? Mwanakwaya mmoja wa kike. Hii ni postmortem itawasaidia kwenda kufanya zaidi vizuri. Yeyote tu.
Okay, rudia tena swali.
Swali ni huu mtindo ambao mmeuchukua mpya ambao ni tofauti na kwaya zingine uko na changamoto gani?
Changamoto zenye ziko naona kama watu wenye wamezoea kuimba na kumarch, watu wenye wamezoea mdundo mdundo. Sasa kama umezoea hivyo kitambo uchange ni ngumu, lakini mazoea pia utazoea. Tukija upande wa mazoezi pia kama hujazoea hizo trainings waweza kasirika, juu mwalimu anaweza kuwa harsh hadi ukasirike utoke kwa kwaya, lakini kidogo hivyo kutrainiwa tu kidogo kidogo kidogo, after some time utaona change na itakusaidia kuimba vizuri ili kumtukuza Mungu kwa njia iliyo safi
Asante, asante sana. Kumaanisha ni mtindo ambao unataka muda na kujitolea, si mtindo ambao unakuja tu hivi hivi.
kabisa.
Vizuri kabisa. Nafikiri wanakwaya Maweni na washiriki wote mnajua kwamba inahitaji muda na kujitolea ili kwamba kitu hichi kizuri kiweze kuonekana kwa uwazi kabisa na hatimaye matunda haya ambayo tunayaona hapa nayo pia yaweze kufikia. Labda niulize, naweza kisha tukipaza sauti huku sasa.
Mialiko yenu kutoka nje ya kanisa na mtindo huu, uhusiano wake ni upi?
Okay, ni swali tricky kidogo, lakini kwa mfano utakuta hivi sasa ni mara ya kwanza kualikwa Sabato kama hii. Kwa sababu ni wachache ambao wanaweza kuona kwamba huu mziki unafaa. Ni njia pana iendayo upotevuni, lakini ile inaenda uzima, katika uzima ni nyembamba. Kwa hivyo utapata wale ambao watapendelea mtindo huu ni wachache, wengi watapenda kule kuchangamka, unaona mdundo. Lakini yule ambaye anajua mziki huu unazungumza nini ndani ya moyo, utaona anapenda. So ni mara ya kwanza, na ni kama hata kwetu sisi tunajifunza, tunahitajika kuaje, labda kuvaaje, kujiconduct vipi wakati tuko mbele za watu. Imekuwa ni njia ya kujifunza, lakini mara ya kwanza yenyewe kutoka. Na nataka kuamini ya kwamba ni kwa sababu ya huo mtindo ya kwamba ni mzuri. Kwa mfano ulivyosema, nita quote maneno yako kwamba ulipenda na ukaalika, lakini kusema kweli nilitushangaza hata sisi tumealikwa kivipi? Maanake unajua huu mtindo haupendi, lakini kumbe tunaona kwamba Mungu naye anatoa njia ili ikiwezekana huu mtindo usambae kote, tuwe tunamsifu Mungu katika roho na kweli.
Amina. Semeni amina washiriki. Na inawezekana kuyafanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu wakati unaanza huwa inaonekana hautafanikiwa, lakini wakati umejitolea kufanya mapenzi ya Mungu, yeye anakufanikisha mwenyewe. Umaarufu anautafuta, kusambaa kwako yeye mwenyewe ndiye anafanikisha kwa yote. Tunapoendelea kuuliza maswali, wapo kuna swali pale nyumbani unaweza kuuliza nawe pia, namaanisha hapa kanisani. Nitakupatia uhuru wa kuuliza swali lako kama kuna swali. Wanakuwa natarajia muulize maswali ili kwamba tuwe pamoja. Sawa, nakuja kwako. Acha nimuulize swali la mwisho alafu niregee kwako mtazamaji mpendwa. Nikuulize, je, umewahi kujaribu mtindo huu kwa kwaya nyingine tofauti na Gede na matokeo yake yalikuwa ni yapi kama ipo?
Kabla ya kupeleka mtindo huu Gede, tulijaribu mahali kwengine ambapo sitataja. Lakini mtindo wenyewe ni mgumu. Unajua si rahisi kukubali mpaka pale utakapokuwa tuseme test ya sauti tamu, uwe na interest ya sauti kuliko hata labda muundo wa mziki wenyewe kwa mfano. So kabla ya kwenda Gede na kushirikiana nao, ilikuwa mahali ambapo jaribu kuleta training ama kucoach sauti ili kwamba waweze kuwa sawa, lakini kusema kweli, kwa sababu wengi, unajua hii njia ni ngumu, si rahisi, ni mpaka ujitolee, ujitume na kujinyima. Sasa ilikuwa vigumu kusukuma mtindo huu hapa, na inafikia wakati labda unaanza kuitwa majina. Kwa mfano wakati wa warm-ups, kwa mfano kuna vitu unaweza kufanya ili kwamba sauti yako ichangamke ama ifunguke. So katika hizo warm-ups hapo nikaokota jina, yani ninaitwa jina la kile kitu ambacho nilikuwa nafanya ili wafanye, yani kilikuwa kimewasinya. Na nilipoona kwamba siwezi kusukuma hizi sera, nikatulia. Hata nimekwambia nilipofika ule upande mwingine nikawa nimeamua mimi na muziki, wacha niweke mawazo yangu kwa kuhubiri na nianze kuhubiri. Lakini nasema okay, pengine Mungu yuko na mpango fulani, wacha nijaribu pia na hawa. Lakini polepole wakakubali, wakakumbatia, na hata leo bado nashirikiana. Na labda baadaye hivi juzi pia kukawa kuna kwaya, kuna group ndogo ambao walikuwa ni wachanga, nadhani kwa sababu pia ya umri walikuwa hawajatanuka sana kwa huu mtindo wa kisasa, lakini nao pia wamekubali na wana appreciate, na hata watu wanapowasikia wakiimba wanaona hey, hii change imekuwaje? Yaani watu wameanza kupendelea pole pole. Yeah.
Asante.
Tuseme shida kubwa iko kwenye wanakwaya wenyewe, ni kitu gani wanapenda. Unaona, kwa sababu ulimwengu na ambao wanasikiliza Kweli nasikia ai, hiki ni kitu kizuri, hawajui mmepitia njia gani, lakini waimbaji wenyewe mara nyingi ndio huwa wako na shida kukubali kubadilisha baada ya kuchukua ule mtindo wa zamani kwa muda mrefu.
Asante, asante sana. Basi nichukue maswali machache kule nyuma. Alan alikuwa wa kwanza kuinua mkono. Kipaza sauti anaweza kupitishiwa alafu aulize swali lake. Ama tuwapatie namba ya SMS.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na maswali mawili. Swali ya kwanza, kwanza nashukuru, nimependa vile mnavyoimba, mnavyo sauti zenu, Mungu awabariki. Kulingana na vile mna compose nyimbo zenu, nimewahi kusikia, sijui kama ni kweli, that you're supposed to consider the time signature. Sasa sijui kama huu uimbaji ambao unatakikana you're supposed to emphasize on the time signature ama you're just composing bora tu kuna rhythm. Alafu swali ya pili, vile mmeimba sijaona kama mnatumia any accompaniment. Sasa sijui kama mnaimba mkitumia classical stuffs ama you just sing. Alafu pia do you do recording kwa hizo nyimbo zenu ambao mnaimba ama mnaimba tu alafu ndio hivyo. Mungu awabariki.
Asante. Actually niko na maswali matatu. Sawa, swali lake la kwanza ni kwamba time signature. Je, tuna consider time signature of composition hizo? Of course, you understand time signatures. Je, tuna consider? Is it important to be considered? Hili swali la kwanza hilo.
Okay, kwa swali la kwanza juu ya time signature, ni vizuri kama utazingatia time signature kwa sababu hiyo ndio italeta variation kwa nyimbo zenu ama nyimbo zetu. Mfano siwezi ni kama labda utaenda kwa 4-4 kila wakati kila wakati kuchosha akili. So ukibadilisha 2-4, 3-4, 6-8, hiyo at least akili inapumzika, inakuwa na nafasi ya kusikiza zaidi. Yeah, kwa hivyo ni muhimu kuzingatia time.
Asante. Yule mshiriki ambaye labda haelewi time signature, kila wimbo kwa lugha nyepesi uko na speed yake, either polepole ama haraka haraka. So hiyo ndio kitu ambacho kinaletwa na kitu kinaitwa time signature. Kwa hivyo ana consider hiyo. Nafikiri hata swali la kwanza limejibiwa. Swali lake la pili ni kwamba je, mnatumia
Taji zang'aa pale, taji za washindi walo vishinda vita, vita vya uzima. Taji zang'aa pale, taji